Kutokana na ukweli kwamba wanaume katika jamii nyingi ndio wenye sauti na maamuzi katika mambo, wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wanaeleza kuwa ukweli huo unapaswa kuwa nyenzo muhimu kwa kuwashawishi zaidi wanaume kubadili mitazamo yao kuhusu ukeketaji, huku wakiamini hilo litabadili hali ya mambo.
Lakini rai yangu kubwa zaidi, kina baba wainuke sasa, wajitambue kwamba wanawake wanaokeketwa, kwanza wenyewe wanavyosema, tukikaa nao vikao, wanasema hawana ladha. Sasa kama hawana ladha, kwa nini wanasisitiza watoto wao wenzao wakakeketwe? Kama hawana ladha, wao ndio wanatakiwa wawe machampioni wakubwa kusisitiza kwamba hilo swala lisiweze kuwepo, ili watoto wao wale wasikataliwe na wanaume ambao wa kabila lao. Maanake wao kinachofanyika sasa hivi, wababa wale wanaoa kabila lao ndio kama vile kifaa fulani, lakini anakwenda kutafuta mwanamke mwingine wa kabila nyingine. Kwa hiyo anamuona kama vile wana mapungufu. Sasa sosi kubwa ni baba. Baba akishaelimika mwanamume, ukeketaji utaondoka.
Unapata kama jamii yangu, na najua jamii mingi sana kiafrika, mwanaume ako na sauti katika familia. So tukifunza wanaume madhara ya FGM, they can also stand against the FGM, and some of them will even decide mtoto wangu haezi undergo FGM kwa sababu ya madhara yenye wanajua wanapata.
Msukumo kutoka kwa jamii ambao wakati mwingine unatokana na mila, desturi na ukosefu wa elimu juu ya madhara ya vitendo vya ukeketaji huwaacha bila chaguo baadhi ya wanaume, kwa mujibu wa Misa Jaga ambaye ni mwanaharakati wa kupinga ukeketaji.
Baba amekutana na hali hiyo kwamba yeye hataki, watoto wake wakafikia hatua kwamba hawataki. Kwa hiyo kukawepo hali ya mvutano, wazazi, watoto na ukoo wa familia. Ikafikia sasa yeye afanye mbinu za kutaka kuwakeketa, lakini sisi tukawa tumepata taarifa, tukakabu ile situation, tukawahi. Yule baba aliyekuwa amekusudia kuwakeketa akawa amekamatwa, na wale watoto ambao walikuwa wamekusudia kukeketwa tukawa tumewawahi.
Ni elimu itolewe jamii kila mahali, inaweza kusaidia sana jambo hili.
Mchungaji John Kamoyo kutoka Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT amesema elimu zaidi kwa jamii na makundi yote juu ya ukeketaji na athari zake inahitajika zaidi kuliko adhabu kama vile vifungo.
Sisi kama kanisa kwa kweli tuko kinyume sana na hii jambo, tabia hizi mpotofu, na tunachofanya kubwa zaidi kuelimisha ni kuwaelimisha watu, kuwapatia elimu. Tunajua elimu inaweza kuwasaidia zaidi kuliko kuwafunga au kuliko kuwapa adhabu.
Katika kuharakisha mabadiliko yanayohitajika ili kubadilisha maisha ya watu.
Wanawake milioni 68 kote ulimwenguni wapo hatarini kufanyiwa vitendo vya ukeketaji, Africa ikiwa na zaidi ya wanawake milioni 50. Wito wa kutaka kuunganisha nguvu unatolewa katika mkutano wa kimataifa wa kutokomeza ukeketaji unaofanyika jijini Dar es Salaam. Waziri wa Maendeleo ya Jamii wa Tanzania Dorothy Gwajima amesisitiza hayo huku akieleza masikitiko yake kwa baadhi ya wataalamu wa afya kuhusika katika ukeketaji.
Takwimu zinaonyesha kuwa wanawake na wasichana zaidi ya milioni 200 duniani wamefanyiwa ukeketaji. Kati ya hao zaidi ya milioni 20 wamefanyiwa vitendo vya ukeketaji kupitia wataalamu wa afya.
Umoja wa Africa unasisitiza kuwa pamoja na mikakati na mbinu zinazoendelea kuwekwa hivi sasa, lakini mataifa ya Africa yanabidi kutazama sera ili kuwa na mkakati madhubuti zaidi ambao utakwenda kutokomeza kabisa masuala ya ukeketaji barani Africa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idd UWESU, Sauti ya Amerika.